Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ahmed Msangi amesema watu hao wamekamatwa kufuatia msako mkali wa kuwabaini washukiwa mauaji hayo yaliyotokea Mei 18 mwaka huu majira ya saa 2:30 usiku baada ya waumini wa msikiti huo kumaliza swala ya Isha.
Pata watu 14 na bado tunaendelea kufuatilia ili waweze kusaidia kwa namna moja ama nyingine hiyo upelelezi ambao tunaufanya. Ambao napenda kuomba wananchi wote wale ambao wana taarifa zozote ambazo zinaweza zikasaidia kwa namna moja nyingine katika ule upelelezi wa tukio hili, tunaomba watupe ushirikiano ili tuweze kufanikisha upelelezi huu.
Katika hatua nyingine, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Miraji Mtaturu amelaani vikali mauaji ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bulale kata ya Buhongwa jijini Mwanza Alphonse Musa kwa kupigwa risasi na watu wasiofahamika wakati akielekea nyumbani kwake.
Tukio hili tutapenda kupata taarifa waliohusika wanachukuliwa hatua gani. Hatuwezi kuwa kimya kwa jambo baya kama hili, na hii imekuwa ni mwendelezo sasa kwa maeneo yetu ya Mwanza.
Zungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza ili kupata maoni yao kuhusiana na mauaji hayo ya kinyama yaliyoutia doa mkoa wa Mwanza.
Kama mwananchi wa Mwanza kwa kweli yanatuumiza, na sio wa Mwanza tu, kwa sababu hata wengine kwa sababu yamekuwa yakifatana yakifatana. Juzi tu ilikuwa mauaji pale msikitini, leo tena mauaji mengine.
Niliombe sana jeshi la polisi lijipange vizuri, lisiwe linasubiri watu wanapopata matatizo ndipo wao wanachukua hatua ya kufika pale. Wajitahidi kuwa wanazunguka kila wakati katika maeneo yote, wapange vizuri, ikiwezekana wafungue vituo vya polisi hata kila mtaa, ili kwamba watu watakapopata tatizo ni rahisi wao kufika mapema pale.
Nikiripoti kutoka hapa nyumbani kwa marehemu katika mtaa wa Bulale kata ya Buhongwa jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.